Prime Cabinet Secretary wetu Mheshimiwa Senator Allan Chesang, Mheshimiwa Bisau, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Moroto, Mheshimiwa Igana, viongozi wa hapa Trans Nzoia, mjambo? Hamjambo tena. Najua mmeketi sana na mmechoka. Mimi nasema mambo tu mawili ndio turuhusu Prime Cabinet Secretary aweze kuongea na nyinyi. Number one, hii mkutano mmeanza kukutana Trans Nzoia ndio foundation yenyu ya kupata maendeleo kwenda mbele. Kwa hivyo msirudi nyuma, muendelee kuongea na kuleta watu wote wa Trans Nzoia pamoja ndio muweze kupata maendeleo. Ya pili, bwana PCS, hii Trans Nzoia sisi tulikuwa wakati ya siasa ya 2022 na kidogo tunaona sisi tulikuwa UDA, tulikuoniwa kidogo. Yeah, it is the truth. Na mimi nimefurahi vile Senator Allan Chesang ameongea. Tuling'ang'ana hapa, tuliletewa Chris Ford Kenya. Huyu Kaikai Bisau akapima hii maneno akaruka Kimilili. Tukasukuma hii kura, mnasikia 130 si kura ya Waluhya, si ni Wakale wengi ndio tulipiga hiyo kitu. Ni ukweli, lakini ile sungura ilipatikana ni watu ya Ford Kenya peke yake walikula hii Trans Nzoia. Sisi hatukupata kitu. Kirior bado wako nyumbani. Ule msichana wetu alikuwa running mate, alipotea hata sijui ako dunia gani, hakupata kazi. Ule rafiki yetu alikuwa anaitwa nani ule? Hapana, Kirior ni sawa. Hapana, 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 wachana Wesley, huyo ni mwingine hapo. Wewe Kapoloma, niko na maneno na wewe, relax. Ule PWD, ule nani anatembea na miti, alikuwa lecturer. Keter, wachana Koko. You know PCS. Na nyinyi hii msiweke kwa mtandao. Unajua hata nyinyi mko na tabia mbaya, hata ile hata si ya kuweka kwa mtandao mnaenda kuweka. Unaweza rekodi kila kitu, lakini pima ile vitu inaweza wekwa kwa hewa na ile ingine inabaki. Sasa namna hiyo. So PCS, huyo Kogo kwa mfano, yeye ndio aling'ang'ana mambo ya UDA dunia na alikuwa lecturer. Saa hii ni mtu anaendesha taxi. Why? Eh? So we have a serious problem. Mimi nimekubaliana na ile mheshimiwa senator wenu amesema. Kama watu wanapewa appointment hii Trans Nzoia, tupatie hii watu wanajulikana ni wa Trans Nzoia. Eh? Si namna hiyo? Eh. Na kuna watu walikuwa Trans Nzoia hii wakahamia Nairobi. ID peke yake ndio inasoma Trans Nzoia. Wasipewe appointment kwa niaba ya watu, tupatie watu ya grassroots. Ama namna gani? Ya mwisho, muungane na muungane ya ukweli. Unajua leo kwa sababu mko na kamera siwezi sema mambo mingi, lakini kuna wakati tutakuja kuonana macho kwa macho na tuambiane ukweli. Mambo ya kutuambia hapa sasa hivi mnatuambia promotion Bisau, alafu wengine wanatoroka wanaenda kuomba deputy governor kwa ile mkora tena. Acha ni mchezo eh? Ile mnasema mchana iko ile mnasema usiku, si namna hiyo? Mkiamua candidate wenu ni fulani, sisi zote twende hapo na turidhike. Hii mambo ya kupiga kona na kusema patie sisi deputy governor alafu kuna kitu tutafanya. Sasa mlifanya mkafanya mkafanya, saa hizi ni matusi peke yake ndio imejaa kwa hii dunia eh? Ama namna gani? So nyinyi muungane. Hii Trans Nzoia ingekuwa mbali kama mungekuwa na governor ambaye ako tayari kufanya kazi na serikali. Hapa Kakamega hospitali level 6 inajengwa. Bungoma ya Kakamega imeisha, huyu deputy governor. Ya Bungoma inajengwa, ya Eldoret inajengwa. Yenyu governor anasema haiwezi jengwa. Mnapewa 1 billion alafu iko mtu mmoja anazunguka, kwani hospitali ni yake? Hii governor yenu ndio ako na title ya Trans Nzoia hii, ama mko na yenu kwa manyumba yenu? Mko nayo? Sasa fikiria, mko na governor hataki hospitali ijengwe. Oh, ama factory ya jeneza ni ya nani? So mimi nawasihi hivi, Waswahili nasema Maji yaliyomwagika hayasoleki. Hii yanatembea ilimwagika, lakini ya 2027 msibahatishe. Si namna hiyo. Nikimalizia, jamii ya Mulembe ambayo mko hapa, wacha niwaambie, bahati haikujangi mara mbili kwa urahisi, haikujangi, eh? Wale tulikubaliana na hawa na tukaingia UDA na tukasaidiana mpaka Rais William Ruto akakuwa rais. Tulifuruta hiyo kiti kutoka kwa mlima ikafika hapa Sugoi. Kutoka Sugoi iende Vihiga ama iende Kakamega ama iende Bungoma ni kama kutoka kwa mapua kwenda kwa mdomo. Sasa ati mnafanyishwa PE, mrudishe kwa mlima ndio mwende mtoe huko, haiwezi fika. Sitaki kuwadanganya, haiwezi fika. Huyu kijana wenu Sifuna alidanganywa akaambiwa ondoka, ndio mtu apate nafasi ya kiti ya seneta ya Nairobi. So amepoteza kiti ya seneta Nairobi, amepoteza secretary general ya ODM, na hivyo hivyo ndio atapotea namna hiyo. Ule mtu alikuwa anasema mimi ni komando, mimi ndio nitakuwa rais, ametoroka. Akuja ambia we enda, we jaribu, jaribu, jaribu. Sikizeni, hii tabia yenu ya kujenga viongozi mkishukisha, muache. Hapo nyuma kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Angati, alikuwa mlijenga, sijui alikuwa mbunge wa wapi huku Malava. Siku ile tu alifika tu waziri na alikuwa a very serious minister, ukarudisha yeye chini. The next election Angati ya nyumbani. Mkakuwa na mtu alikuwa anaitwa Mukhisa Kituyi, siku ile akili ilikuwa bado inafanya kazi mzuri, mkajenga akafika juu, kujaribu kurudi ya pili nyumbani. Kazi yenyu kupandisha, kushukisha, kupandisha, shukisha. Mimi nawapatia free advice hii 32 kama candidate yenyu ni Sifuna, mimi Mandago nasimama. Sifuna hawezi nishinda hata nisipoomba kura. Hata Mulembe hapa TransNzoia watanipigia. Kwani Sifuna amefanya nini Kenya yenye ataonyesha nini amefanya? Kuongoza maandamano peke yake. Mimi nitawaambia hii Eldoret mkizunguka mnaona lami nilijenga nikiwa gavana. Inaonekana ama haionekani? Huyo atakuja kutuambia alifanya nini. Mkibahatisha hii ya 32, shauri yenu. Na hiyo daraja sasa ya kufuga hiyo ya 32 ni 27 ni kurudisha William Ruto ama mubaki kwa maendeleo ya kilo 2 ya mbegu ya mahindi. Uamuzi ni wenu. Unajua hii TransNzoia nasikia maendeleo ni mbili, kilo 2 ya mahindi na jeneza. Hiyo ndio track record ya TransNzoia inajulikana Kenya. Muamue. Licha ya gavana wenu kukataa kufanya kazi na serikali kupitia kwa watu kama Senator Chesang, Kaikai Bisau, kina Siyoi na kina Biketi na kina Werunga hapa na wengine, barabara sasa zinajengwa hii TransNzoia. Mimi nilikuwa nalima hii dunia, hata mimi mali yangu kidogo ndio naona na waheshimu na natakanga kuwa karibu na nyinyi. Nilipata kitu hapa. Hii Chepchoina wapi, Katata wapi, hii yote mimi nimekuwa mkulima hapa. Na hapa barabara shida. Kwa mara ya kwanza tutaona lami sasa inatembea hii TransNzoia, kwa sababu rais amesema inatembea, apende asipende, TransNzoia ni Kenya na itajengwa. Sasa mniambie, mkiweka sasa gavana ambaye anashikana na serikali tamu ya mwisho ya rais, na hii uchumi sasa imekuwa si kama wakati hii. Unajua hii tulianza na matatizo, mlisikia hata ule mtu tulifuta kazi wa Munyoro alisema hata panya zilikuwa zimetoroka, lakini si uchumi imesimama. So tukienda two term, kuna barabara itabaki TransNzoia haijawekwa lami, lakini itahitaji gavana wa kuweka mpango na kufanya kazi na serikali na viongozi wote. Na mimi nakwambia vice chairman ya UDA, Sikia na usikie vizuri. Zoning kwa hii dunia hatutakubali. Sisi watu ya UDA tuko na wafuasi wetu hapa, ama namna gani? Hapa TransNzoia hakuna zoning, sawa? UDA, wale wako UDA wang'ang'ane, ule candidate ya UDA ndio tutapigia debe na hatushuki na hatuongei na mtu, si namna hiyo? Vyama vya demokrasia ilikuwa ya kazi gani? Ilikuwa ya watu kutafuta viti kupitia kwa hiyo vyama. Ile maneno tuli last time, mimi hata mimi sijapona, so tutaongea huko kando. I'm not happy of what happened, especially in this TransNzoia. Wale watu walikuwa candidates wetu ya UDA, they were all left, hawajapata anything kwa serikali, kwa sababu tunatumia channel ya mtu mwenye anakuja kutafuta tu watu yake kidogo hapo. So please, kama ikuwe imara. Ya pili, wewe umesema kama vice chair, nominations will be free and fair. My friend, katika chama endeni mufanye kazi 24 hours. Nesme hiyo structures yote inafanya kazi, hiyo system ikuwe mpaka na biometric, tufanye nomination yenye hakuna mtu ata complain, tutoe candidates ya chama wale wanakimbia kukimbia, alafu chama ikuwe strong, si namna hiyo? Mimi nashukuru Prime Cabinet Secretary aliungana na serikali na akasema ANC ishirikiane na UDA tukue kwa chama kubwa. Sasa kama UDA kuwa na kura milioni 7 na kitu, hata hii mtu akisema ametoroka na yake, ukiongeza hii ya broad based, William Ruto ako na kura karibu 6 million. Sasa mkileta hii yenyu ya Western, sasa kama unatafuta rais utaenda kwa chama iko na kura milioni 9 ama unaenda kutafuta chama ambayo unaanzisha kama ya Sifuna? So unaingia hii ambayo inatembea. Ukipata gari ambaye driver anasema mimi nikifika hapa nitashuka, ule driver ako tayari aendeshe hii gari, na ni gari iko na engine, iko na insurance, tayari ni mzuri. Wewe unaenda kutengeneza pancha ama unaingia kwa ile inatembea? Si watu watumie akili kama PCS. Na wewe PCS, na ndio nilisema sitaki hii kitu, siku ingine mulete mkutano yenye hii vitu haiko. Hata wewe sasa, wewe anza kutembea, kura haikuji bure. Hata wewe ukisubaa, mimi nitasema hata mimi nataka hii kitu. Kama hutatembea tembea tembea tembea, ama namna gani? Si tumuone kwanza, tumuone Endebess, tumuone Cherangani, tumuone Kiminini, siku ingine tumuone Nandi, siku ingine tuone Baringo, siku ingine Mombasa. So hii mambo ya foreign affairs patia PS nane nane, wewe anza kupanga safari ya kesho, inapangwa leo. Na hakuna mwalimu mzuri kuliko rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakati alikuwa naibu ya rais, alikanyaga kila mahali kwa hii dunia. Sisi tulikuwa tunajua anaenda kulaunch miradi, kumbe ana launch miradi akitafuta marafiki, akitafuta network, ama namna gani? Lazima ukuwe na watu. Unajua PCS, kama hujaanza kuwa na marafiki mpaka mzee wa mitaa unaongeanga naye usiku anakupatia ile ya ground bado. So anza na hii TransNzoia, hii Western, hata hii Western pia karibu ameanza kusahau. So tembea. Sisi wengine ikifika hiyo wakati ni kurudisha mkono, si namna hiyo? Tuko na nia ya kurudisha mkono, lakini msipojipanga kama watu ya Western, shauri yenu. Hata mimi ninafanya fanya press ups, napima, nikiona muko tayari tunapita nayo. Hii dunia ni kujipanga, si namna hiyo? Lakini TransNzoia muweke umoja, tuache maneno ya fujo, tuache mambo ya ukabila, nyinyi mshirikiane. Ile ya muhimu hii TransNzoia ni maendeleo, mupate mabarabara, mupate stima mashinani, mupate maji, mupate hospitali zinafanya kazi sawa sawa, na mtu asiwadanganye ati SHA ifanye kazi. Mimi ni mwenyekiti, SHA inafanya kazi. Ile pesa tumereimburse, zile pesa zimetoka SHA kuja hii TransNzoia ni zaidi ya bilioni 1. Na mimi nitawaletea kama chairman ya afya hesabu ya kila facility ambayo tumetuma pesa hii TransNzoia.
Ile imekuja kwa akaunti ya hospitali. Hata tukiitisha bank statement inaonekana pesa ilikuja. Sawa sawa. Kwa sababu serikali ya William Ruto iko na nia ya kuboresha afya. Mambo ya barabara inasonga, mambo ya stima inasonga, mambo ya elimu ambayo ilikuwa imekwama inasonga. Kwa hivyo tunataka tushirikiane na tuende pamoja namna hiyo. So hiyo mkutano ingine, kwa sababu imekuwa usiku PCS Mr. I don't want to say more than that. Mimi nashukuru senator wenu na mkubalie senator afanye kazi yake. Sawa sawa. Kazi ya senator ni kuwakilisha, kuleta rasilimali na kuangalia vile hiyo rasilimali inafanya kazi. Mtu ya nne ambaye anakosekana hii TransNzoia ya kuangalia oversight ni MCA. MCAs wenu wako wapi? Ama wanakula? Eh? Ai, unajua wakati nilikuwa governor, unajua hata siku hizi nimeshangaa nikasema si ningekuwa governor saa hii wakati MCAs wanalala. Wakati hiyo MCAs walikuanga wembe. Kaemba hapa tulikuwa tukikuta watu yako wako namna gani, nawaambia hawa ni fire. Wakaniambia huko kwangu haikaliki. Hawa MCAs saa hii badala ya kusaidiana na senator kufanya oversight, wanasema ati senator anapigana na governor. Sikiza, kazi ya senator akishaleta pesa niangalie hiyo pesa imefanya kazi gani. Na mjue mimi nilikuwa governor wa kwanza wa Uasin Gishu kuanzia 2013 mpaka 2022. TransNzoia na Uasin Gishu jumla ya pesa tulipata for 10 years ni 57 billion. Kwa hii 4 years, kwa bidii ya Senator Win, tukishirikiana kwa Senate, pesa imekuja hii TransNzoia in 4 years ni 52 billion. Tumekosa tu bilioni 4 ijaye ile Kaemba alipata mwaka 10 only. Yes. Sasa mahali inaenda, ulizeni, nasikia ni ulizeni MCA na muulize gavana. Mtu asiwadanganye. Kwa hivyo wewe Chesang, fanya oversight kikamilifu. MCAs wafanye oversight. Hapo nyuma walikuwa wanatuambia tukijaribu kufinya gavana anafinya pesa yetu. Sisi kama Senate tumegawia sasa MCAs pesa yao, hawategemei gavana. Hawana sababu yeyote ingine wasifanye oversight. Sawa sawa. Na pesa ya ugatuzi ni pesa ya watu ya TransNzoia, si pesa ya mtu binafsi. Sawa sawa. So tutakuja kusema sasa ile mambo ingine ya ndani ya ndani ya kupanga mambo ya chama UDA kusonga mbele, lakini ile onyo nawapatia mambo ya kupanga mchana na usiku, wana wengine wanaenda kufanya mikutano ingine. Tukisikia umeenda usiku, tutakutembelea tukurudishe mchana, ama namna gani? Kama mtu atakuwa kwa mkutano yetu ya kuunganisha watu ya TransNzoia, kuweka gavana ya serikali, alafu tusikie ameenda mkutano mwingine usiku, tunaenda hiyo usiku, tunamlete na tunamweka hapa, tunamwambia umepotea njia, unafaa kuwa hapa. Si namna hiyo? Tumekubaliana, mkiunga mtaunga gavana moja, mtakubaliana pamoja. Mnasema ni nani? Msiseme tu hapa alafu mkitoka hapa mnaenda kupanga deputy governor ya msituni. Mnasema ni promotion. Uamuzi ni wenu, maendeleo ni yenu, maisha ni yenu. Mkitaka kubaki nyuma, muendelee na jeneza na muendelee na mambo ingine. Otherwise, PCS asante sana. Huyu Chesang asante sana. Unajua mlilete mtu mjuaji ya town. Eh? Si mnajua mimi nilikuwa governor ya reserve. Sasa unajua Eldoret, bora umevaa nguo imefunika mwili, hauna haja ya kujua. Eh? Lakini sasa akaniambia unajua hii Kenya lazima ukionekana kwa TV uonekane mtu serious. Nikamwambia two term governor. Niambia no no no, hata hii shati sasa wacha hii hata rangi ile confuse confuse. Sasa unaona leo nimematch. Eh? Na unajua vijana ndio wengi. Vijana wanasaisha kila kitu. Na vile ukivaa sema hapana huyu kwa TV. Lakini amefanya kazi ya Senate. Mrudisheni yeye. Two term. Alafu mupatie governor mchapakazi. Ndio hata sasa awachane na maneno ya oversight, a concentrate kuleta pesa.
Akipata mtu ya kufanya kazi kwa ground, si sasa concentration inaenda kwa kuleta pesa. Akiingia kwa PCS, ndeko barabara. Akiingia kwa waziri, lete sitima. Akiingia kwa afya, lete equipment, lete dawa. Hapa chini sasa MCA wapambane na governor. Hiyo itakuwa sawa ama itakuwa sawa? Si ni sawa? Lakini sasa ile ingine ingine ya wabunge mpangane. Sisi tutakuja tu siku ile tutakuwa tumepata candidates ya chama, tunakuja kupiga siasa. Hiyo wacha kwanza twende polepole. Usikuwe na njaa ya kesho na chakula iko kwa store saa hii. Si tukule hii yenye iko kwa store. Si namna hiyo? Asanteni sana.